Hana upendeleo, watu wote anawapenda, hana ubaguzi. Popote alipofika huyu Yesu alitenda mema. Haleluya! Na hapa China Yesu anatenda mema. Haleluya! Hapa Kayonza, kata ya Rugela, Yesu anatenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Nikukaribishe sana ufike hapa tuweze kujifunza pamoja. Jana tulijifunza pamoja kwa habari ya kwa nini unamhitaji Yesu. Kwa nini unamhitaji Yesu? Jana tulijifunza pamoja kwamba kuba chino mwetaga Yesu buli kanya au kujaona unanora Yesu, Yesu, Yesu. Ukifungulia redio unasikia wanatangaza habari za Yesu. Kenda kwenye TV chaneli nyingi sana, utaangalia chaneli nyingi sana kwenye TV sasa hivi wanamsema Yesu. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii, ukienda Facebook, Instagram, kote kule Twitter, mitandao yote ya kijamii utashangaa unaona kwamba Yesu habari zake zinaenea kwa kasi kubwa sana. Ni kwa nini? Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu ndiye mkombozi, Yesu ndiye suluhisho la mambo yote hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Yesu ndiye suluhisho la mambo yote hapa duniani. Bila Yesu maana yake ni bure. Yesu ndiye suluhisho la mambo yote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu ndiye suluhisho la mambo yote hapa duniani. Yesu amekuja duniani hapa ni zaidi ya miaka 2000. Huyu Yesu amekuja hapa duniani, ameishi maisha ya wanadamu, lakini yeye hakutenda dhambi. Akafikia miaka 30 akaenda kuifanya kazi aliyotumwa na Mungu Baba kutoka juu mbinguni. Kazi yake ilikuwa ni ukombozi, kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye mateso na dhuluma ya shetani. Ndiyo kazi iliyomleta Yesu hapa duniani. Maana yake kwa Yesu shetani anapigwa fimbo, anapigwa fimbo na anakaa kimya, kwa sababu Yesu Bwana wa mabwana ndiye amekuja kumkomboa mwanadamu. Amemhurumia mwanadamu, akasema mwanadamu huyu lazima akombolewe. Damu ya Yesu ikamwagika pale msalabani, damu ya thamani, damu yenye uweza ikamwagika pale msalabani. Msalabani Yesu akasema kwamba imekwisha, kwamba imekwisha, magonjwa yamekwisha, tabu zimekwisha, manyanyaso yamekwisha, mateso yamekwisha, masimango yamekwisha, kila tabu imekwisha. Ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinakuwa kipya kwako. Haleluya! Unasubiri nini mama? Unasubiri nini baba? Norindachi, orinzirechi. Yesu anakupenda sana, anakuhitaji uje maisha yako yaweze kubadilishwa. Yanabadilika jumla jumla. Ninajua mama, yawezekana ulipewa dawa ili uwe mchawi. Najua walikuambia kwamba si ukitoa siri utakufa. Huo ni uongo wa shetani. Hakuna kifo wala nini. Yesu anakupenda wewe, njoo hivyo hivyo. Hayo matunguli wa uchawi tunauchoma kwa jina la Yesu na unabaki ukiwa salama. Usiogope mama. Najua mwingine mama, sio kwamba unapenda kuroga, hapana. Ni kwa sababu ukaja kuwabuza. Ukawabuza kabazo mwana akabarwa ile, wakaenda kuwabuza kabazi. Kuwabuza kabazi bakueleza irogo. Kazirompora. Bari watano banoroga no tunta abantu bakureba mbarota no baniga kwa kubimanya kandi iwe kumbe bakaliteka irogo. Jioni ya leo njoo kwa Yesu akuondolee huo uchawi. Anakuondolea bure. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo tunajifunza kwa habari ya kuihesabu miaka. Sema kuihesabu miaka. Sema kuihesabu miaka. Sema kuihesabu miaka. Kubale miaka. Nisikilize mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwamba wanadamu wa kwanza waliishi miaka mingi. Waliishi miaka mingi kwa mpango wa Mungu. Kwa mpango wa Mungu. Naomba mtu mmoja achukue Biblia, chukua Biblia, sogea karibu kwenye simu yako hiyo. Sogea karibu. Sogea karibu hapa. Haleluya. Wanadamu wa kwanza waliishi miaka mingi kwa mpango wa Mungu. Sema kwa mpango wa Mungu. Kwa mpango wa Mungu. Mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam aliishi miaka 930. Miaka 930. Soma habari za kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5. Mwanzo 5:5. Tusomee hapo. Wewe mwepesi sana.
Mwanzo 5:5 inasema, siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Kenda maana yake 9. Miaka 930 naye akafa.
Mwanadamu aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela, mtoto wake Lameki, kizazi cha saba. Yeye aliishi miaka 969, miaka 969. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 27.
Mstari wa 27 unasema, siku zote za Metusela ni miaka 969 akafa.
969. Haleluya. Wanadamu walizidi kuongezeka katika uso wa dunia. Wanadamu wakazidi kutenda yaliyo maovu. Kila alikuwa analiwaza mwanadamu anawaza kutenda mabaya. Ndio maana hapo ulipo mwenzako akinunua pikipiki unachukia, unatamani angekufa pikipiki hiyo ikamuua, kumbe pikipiki ikusaidia kesho kukupeleka hospitali. Mwenzako shamba ikipendeza unanuna, hujaweka mbolea wewe unamnunia kwamba yakuba yafa. Mwenzako akisomesha watoto unanuna, kwa sababu moyoni mwanadamu unawaza kufanya mabaya. Mungu akaona wanadamu wanawaza kufanya mabaya. Mwanadamu anaweza kufanya mabaya. Mwingine yuko hapa senta jioni ya leo, kumbe amevizia mke fulani. Yuko senta eneo hili amevizia binti fulani. Yuko maeneo haya amevizia kufanya dhambi fulani. Yuko mazingira haya amejiandaa kutenda dhambi fulani. Mwanadamu moyoni mwake ana siri kubwa sana, anawaza kutenda mabaya. Mungu akaona udhaifu wa wanadamu, akaona madhaifu ya wanadamu, akaona kile tunachokiwaza ni kibaya. Somee Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Mstari wa 5 soma.
Mstari wa 5 unasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ndio. Ndio. Kila analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Analowaza ni baya siku zote. Mungu akasema hapana. Akasema miaka naipunguza. Akasema miaka naipunguza. Kutoka miaka 969 mpaka miaka mingapi? Hebu tusikilize katika Biblia. Soma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Soma. Miaka 120. Sema Mungu ni fundi. Sema Mungu ni fundi. Sema Mungu ni fundi. Haleluya. Kutoka miaka 969 kwenda miaka 120. Hapo haujafa kwa ugonjwa, haujafa kwa ajali, haujafa kwa jambo lolote lile. Nisikilize vizuri jioni ya leo, tuweze kujifunza pamoja, tuweze kupata maarifa, tuweze kupata akili. Hebu sikiliza vizuri jioni ya leo uweze kujifunza mwanadamu. Angalia jinsi ilivyo. Mwanadamu aliishi miaka 969, lakini Mungu akaipunguza miaka ikawa 120. Angalia mzee wa miaka 120 yawe ile yonke kanda ameshazeeka, ngo mwanika erunke bichori, mwanika erunke mwani bakuba yaterwe njura na itabijukuru muje bejukuru muje munyiyeyo mbwa mwana nke mwani waona kibichori wanamtoa. Lakini mtu wa miaka 120 kabla hajapungua miaka kaka kasigasi alikuwa bado kijana miaka 120, alikuwa bado kijana mdogo miaka 120. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipunguza miaka. Tunaishi hapa duniani kwa muda mchache sana. Unaweza kuondoka muda wowote, unaweza kufa muda wowote, muda wowote unaweza kuondoka. Tuko pamoja hapa, lakini dakika chache unaweza ukasikia kwamba tulikuwa naye kwenye mkutano, ameondoka, amekufa. Nisikilize vizuri jioni ya leo, ujipatie ufahamu. Mwanadamu nisikilize, yapo maisha ya milele, yapo maisha ya milele ambayo mwasisi wake ni Yesu Kristo Mwokozi, ambaye alikuja akasema, mimi ndiye njia ya kweli na uzima, na kila mtu anayekuja kwangu ninamfungulia. Hasa mlango uko wazi, wanadamu wote mnaitwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Maisha ya duniani ni muda mchache sana. Nisikilize vizuri. Unaweza ukasema hapana, lakini Bwana anasemaje? Tukiwa na nguvu ni miaka 70 mpaka 80. Nisomee Zaburi sura 90 mstari wa 10. Zaburi 90:10, soma hapo. Zaburi 90:10. 10, soma.
Zaburi 90:10 nasema, Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara.
Miaka 70 mpaka 80, miaka 70 mpaka 80 tukiwa na nguvu. Kwa hiyo hapo ulipo ndugu yangu, piga mahesabu. Piga mahesabu. Umeenda shule, unajua kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Piga mahesabu taratibu, miaka ulionayo. Miaka ulionayo toa kwa 70 ukiwa na nguvu. Toa kwa 70. Wengine wameshazimaliza. Mashema, simsaidie huyu mtu, mtoe, ni agent. Mtoe maeneo haya, ni agent kwa watu wasisikie neno. Hamjagundua ila mashemasi. Hamjagundua ila. Hamjagundua ila. Hamjagundua ila ya mwovu. Haleluya. Hata kuondoa concentration ya neno ndio nia ya mwovu. Anafanya hivyo. Lazima tukairisha hapo kwanza, tukamtandika katika ulimwengu wa roho kwanza, lakini sio muda. Tunataka neno kwanza. Tunahitaji nini? Neno, watu wapone, wajue neno kwanza, watu wapone. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Miaka 70. Kwa hiyo ukitoa hapo uangalie hapa nilipo nina miaka 45. Na mtu anasema mbona unadanganya, hiyo miaka ni ya kwako 45. Ukishaokoka unakuwa mtoto ndani ya Yesu. Haleluya. Ukishaokoka mambo yanabadilika. Hii 45 hii. Sasa ukinipanga hapa na mtu ambaye anapiga tungi, utafikiri mwenye tungi kwamba ni baba yangu au babu. Hiyo ndio siri nakupa sasa, raha iliyo ndani ya Yesu. Mwikauri akasiga zinojiroti. Sasa miaka 70 tukiwa na nguvu. Sasa toa. Kwa mimi nikitoa 70 natoa 45. Nabakiza miaka mingapi? 25. Nionche ine, yani nina amani. Kumbe nimeshaishi muda mwingi sana duniani. Kumbe nyetekateke ntulie mporere Mukama malizege safari yangu. Sasa wewe najua umepiga hesabu hapo, mwingine amebakiza 10. Mwingine amebakiza 5, mwingine hana, mwingine ana asi kwa sababu anaishi kwa matumaini. Yaani kama ni 70 kwenda 80, 90, maana yake ni unaishi kwa nini? Yaani moja kwa moja ni kwa matumaini, yaani promotion. Halo? Yaani kama upo na miaka 70, 80, 90 unaishi kwa promotion. Kama mama yangu pale ana miaka 90 na ngapi sijui, anaishi kwa promotion. Yaani ana bando la ziada. Yaani bado amempa kibando la bonus. Wamempa bando la bonus. Yaani Mungu amempa bando la bonus. Lakini hapo naongea ujafa kwa ajali, ujafa kwa ugonjwa, ujafa kwa chochote. Kwa hiyo mpendwa, jioni ya leo, hebu tujifunze kuhesabu miaka. Tupate hekima, tujue kuhesabu miaka. Otera masabu pora pora. Na ujue kama mwanadamu sio kama mbuzi, sio kama mnyama. Mwanadamu maisha yake yapo ya milele baada ya haya ya duniani. Sasa unajiandaa kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, neno la Bwana linasemaje? Pita kwa kupitia njia iliyo nyembamba, njia iliyo nyembamba, maana njia imesonga iendayo uzimani na njia iendayo upotevuni manake ni pana. Hebu soma hapo Mathayo 7:13, 14.
Inasema
ndio,
ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Umesikia neno hilo? Njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesonga. Maana yake ni nini? Ni kwamba ukishaokoka ukampokea Bwana Yesu unajikana. Ebintu ebindi n'obirugao, obusiani n'oburugao, ensinde n'ozirugao, obusuma n'oburugao. Maanake unajitenga Na mambo mengine unayaacha, unajitenga, unaacha mambo mengine. Lakini njia pana ni kwamba buli kantu nokora chochote unafanya kwenye njia pana, omuburogo oriyo, omubusiani oriyo, omukwiwa oriyo, omulyalwa oriyo, buli kantu omunjayo oriyo. Hiyo ndio njia pana, manake mambo yote unayafanya. Jioni ya leo ujifunze mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakupenda sana. Yesu anakuhitaji mno kuliko ambavyo unafikiria wewe. Dunia imejaa dhuluma, dunia ina mambo mengi sana, dunia ina maasi mengi sana. Maasi ni mengi mno, maasi ni mengi mno. Hajaanza leo, yaanza na kipindi cha Sodoma na Gomora. Lakini wewe katika kizazi hiki ipo neema ambayo mlango uko wazi, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anakuhitaji wewe, anakuhitaji kwamba umpokee aweze kubadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Machafuko ni mengi sana, dhambi ni nyingi mno, uchafu ni mwingi mno. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, soma mpaka mstari wa 10. Soma katika jina la Yesu mtumishi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, soma mpaka mstari wa 10.
Mstari wa 9 unasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala nitarudia. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walaweti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wadanganyi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia makundi ya watu hapo kwamba msidanganyike, wevi, wazinzi. Wazinzi maana ni mtu ambaye ameoa mke, mwenye ndoa, anapotoka kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake ni mzinzi. Mwasherati yule ambaye hajaingia kwenye ndoa, anapofanya tendo la ndoa anakuwa anaitwa mwasherati, lakini wote wanaitwa kwenye kapu moja. Pale wametajwa wafiraji, wafiraji wametajwa pale, ambao wao wenyewe wanaamua kumgeuza mwanamke maumbile, wanaingia katika njia ya haja kubwa, machafuko ambayo kwenye dunia. Na watu wengine wana simu zao kubwa, wanakaa wamejikunja pale, wanaangalia mamikanda ya ngono kwenye simu zao, anacheka tu, amechekelea, anaangalia ngono tu kwenye simu, anachekelea, anaangalia tu, anaenda kumlazimisha mke wake, kulazimisha ndoa yake kufanya mambo ya uchafu wa namna ile. Wameongea pale kuhusu watu walawiti, ni wale wale ambao unakuta mwanaume anaamua kwenda kufanya uchafu, uzinzi huo, uasherati huo na mtoto mdogo, mtoto mdogo. Mnasikia watu wengine wanaenda kwenda kutafuta utajiri, waganga wa kienyeji wanawaambia wakafanya uasherati na watoto wadogo. Mmesikia iliyotokea huko Kayanga, maeneo mbalimbali, mnasikia wanawadanganya waganga wa kienyeji kwamba kupata utajiri uende ufanye uasherati na katoto kadogo miaka 6, miaka 7. Biblia imetaja hayo makundi yote, ametaja wevi, ametaja waabudu sanamu. Unasema eti sanamu naiheshimu, lakini kumbe unaiabudu. Jioni ya leo haya makundi Yesu Kristo ameshasema moja kwa moja kwamba hawamjui watu wafuatao hayo makundi yote hawataurithi uzima wa milele, manake hawataiona mbingu. Lakini sikiliza mpendwa, umepata nafasi ya kusikia neno hili. Yawezekana unafanya jambo hilo kwa kujificha, unafanya uchafu huo kwa kujificha, na kile otijaseke tena kumbona, kumbe Yesu, kumbe Mungu aliona kureba ati mwana wange byokukora ebi tibikusaine kyokka ati nakusaasira kakuletera abakozi ba Mukama baje bagamba ekigambo barangirire ompulirize okundi kugamba kuba omu Bibuli.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe kupitia Biblia neno la Bwana limeshakuijia, ukilisikia usifanye mgumu moyo wako kuwa mgumu, maanake Roho Mtakatifu akusaidie uweze kubadilishwa na kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fungua kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 15. Soma hapo.
Ufunuo.
Ufunuo sura 22 mstari wa 15. Soma hapo.
Sura ya 22 mstari wa 15.
Ufunuo sura ya 12 22:15 inasema, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Sura 22.
Niendelee 16.
Haleluya, haleluya. Huko nje wako mbwa. Anapozungumzia mbwa anaongelea wale wanaume ambao wameamua kuwa mashoga, ndio wanaitwa mbwa kwenye Biblia. Mwanaume anaamua kujiuza. Najua sketi mseija nibireju. Najua sketi na jipanga na yeguza. Ja mjini huko Dar es Salaam, ja Mwanza, ja Nkai. Bariyo mbeguza wasaija. Wanakuwa mashoga. Wanakuwa mashoga. Yaani omusaija n'amagezi gawe nene ngudaha embuzi yakuhaba wange eteti yakuhaba. Choko mwanadamu n'amagezi gawe nene na hawa. Nacho mwana kutari gwonene. Shetani ni mjinga, anapumbaza watu, uchafu anawaelekeza kwamba ndio mambo mazuri. Lakini jioni ya leo ipo neema. Jioni ya leo tunakutangazia neema kwa habari ya wokovu na ushindi wa dhambi unaopatikana kwa jina la Yesu, unaopatikana katika nguvu ya Yesu, unaopatikana katika uwezo wa Yesu. Huyu Yesu Kristo ambaye amekufa msalabani akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu, hata kama dhambi zako nzito sana, huyu Yesu atakukomboa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema na mzigo mkubwa sana, kwamba mzigo umenielemea, lakini jioni ya leo Yesu anasema leta mzigo. Anasema ulete mzigo, usiogope, yeye atakuponya, atakuganga, atakupa njia mpya. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari 11.
Mathayo
Mathayo 11:28.
11,
Anasemaje? Soma.
Mathayo 11:28 inasema,
Ndio.
njoni kwangu ninyi nyote.
Chukua mic.
Mstari wa 28 unasema, njoni kwangu ninyi nyote njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anasema jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu, mzigo wangu ni mwepesi, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini.
Amen.
Yesu anakuita mama, Yesu anakuita baba. Wewe ni mzigo gani ulionao ambao umekutesa? Ni mzigo gani kwenye ndoa yako mama? Ndoa imekuwa ndoana, hakuna amani kwenye ndoa. Baba na mama ni vita. Baba akipata pesa anaenda kwenye kilabu anakunywa pombe mpaka pesa inaisha, chakula hakuna ndani, mnaishi kwa mateso, mnaishi kwa shida. Huo ni mzigo mama. Unataka kwenda kwa waganga mpaka umtafutia shuntama, kumbe shuntama baba alishakufanya kazi tena. Njoo kwa Yesu. Yesu akupe shuntama ya kweli, Yesu akupe dawa ya kweli ili uweze kupata ukombozi. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji akuonyeshe njia iliyo sahihi.
Amen.
Angalia mama, unaweza ukawa na mzigo, umeenda kutafuta kadawa kwa mtoto wako apone, kumbe amekupa uchawi. Tumeangalia hapo mara ya kwanza, huo ni mzigo, huo ni mzigo. Baba, yawezekana ulienda kutafuta utajiri, lakini ukapewa ndagu, ukapewa ndagu, ukapewa uchawi, maisha kuelemea mpaka unaogopa uyapeleke wapi. Ulipoenda kwa mganga kuna kuta ameshakufa. Lakini jioni ya leo yupo mganga wa waganga ambaye ni Yesu Kristo, yuko tayari kukupokea baba. Wewe njoo na ilizi zako, wewe njoo na zindiko lako, njoo na dawa zako.
Amen. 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 Amen.
Huyu Yesu atakusamehe. Yesu atakusamehe, atakufungua bure, atakurehemu bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba usome mahali ulipo uweze kusogea huku tuombe pamoja.